Faida zinazotokana mafuta ya olive oil. Faida zinazotokana mafuta ya olive oil au mafuta ya zaituni. Mafuta haya tumekuwa tukiyatumia ingawa sio kwa kiasi kikubwa sana kutokana na bei yake. Ni mojawapo mafuta ambayo ni mazuri sana kwa upande wa tiba. Wengine wanaita ni mafuta ya Yesu kwa sababu walikuwa wanayapenda, na mafuta haya yameanza kutumika miaka mingi sana kihistoria. Jamii, watu wa kale walikuwa wanaitumia kwa kiasi kikubwa sana katika upande wa maiti, na pia imetumika sana katika vita vya kwanza vya dunia na vita vya pili vya dunia. Ilikuwa inatumika kutibu majeraha mbalimbali pamoja na kitunguu saumu, yani garlic. Kwa hiyo ni mafuta ambayo kwa kiasi kikubwa yana virutubisho vingi sana pamoja na madini, lakini pia yana mafuta ambayo ni mazuri kwa ajili ya kupambana na lehemu, yani cholesterol. Kwa hivyo ni mafuta ambayo yanachukua namba moja. Kwa mantikio, mafuta olive oil imepewa jina zuri au ni kiongozi wa mafuta yote duniani, tunaita King of Oils. Ni mfalme wa mafuta yote ambayo yanapatikana katika dunia leo. Kutokana pia flavor yako pia ni nzuri, ina ladha nzuri sana, hasa pale inapotumika katika mlo au kwa njia ya saladi. Ingawa harufu yake kidogo inaweza kaleta shida kwa baadhi ya watu, lakini tunasema ni mafuta ambayo ni mazuri sana, unaweza ukatumia kwa njia ya saladi kuyatumia. Mafuta ya olive oil hasa imekuja kushika kasi sana mnamo mwaka 1566, lakini imekuwa ikitumika hata zamani zaidi. Hebu tuangalie angalau faida chache zinazohusiana na mafuta ya zaituni au mafuta ya olive oil. Faida namba moja tunasema kwamba ni inaboresha afya ya moyo. Tunasema it promotes heart health. Ina uwezo mkubwa sana wa kuboresha afya ya moyo kwa kiasi kikubwa. Mafuta ya olive oil ni mafuta mojawapo ambayo kwa kiasi kikubwa inapambana na lehemu. Kwa hivyo inafanya moyo iweze kusukuma damu vizuri pale tunapoitumia. Tunasema kwamba inatuepusha na magonjwa yaliyo mengi, tunasema coronary disease, magonjwa ya moyo, lakini pia na angina pamoja na myocardial infarction, yani damu kutoweza kusafiri vizuri katika mfumo wa mishipa ya moyo. Kwa hiyo ni nzuri zaidi. Lakini faida namba mbili tunasema kwamba inaondoa kitu kinachoitwa thrombosis, yani au blood clots, yani uzito kwenye damu. Tunasema mafuta ya olive oil ni mazuri kwa ajili ya matatizo hayo, kutokana na utafiti uliofanywa na dokta mmoja maarufu ambaye pia amekuwa mtu wa kwanza kufaulu kupandikiza moyo kutoka Afrika Kusini, anaitwa Dr. Christiaan Barnard. Huyu jamaa tunaweza tukaita ni cardiac surgeon, ni mtaalamu wa magonjwa ya moyo, ni dokta ambaye ni mtaalamu wa magonjwa ya moyo. Dokta huyu kutoka Afrika Kusini alifanya utafiti kuhusiana na mafuta ya olive oil au mafuta ya zaituni, akasema kwamba mafuta ya zaituni kama ilivyo mafuta ya samaki ambayo tunapata omega ya 6, ya 3 na ya 9, anasema inafaa sana kwa ajili ya kuondoa fibrinogen. Yaani fibrinogen ni aina ya protini inayozalishwa kwenye ini, na kadri inavyozalishwa kwa kiasi kikubwa ndio hufanya damu iwe nzito kwa kiasi kikubwa zaidi, na hivyo kutupelekea matatizo ya thrombosis au blood clots, yani damu kuwa nzito, na hii pia ikitokea kwenye mishipa ya fahamu inaweza kapelekea matatizo ya kiharusi au stroke. Kwa hivyo mafuta ya zaituni yanafaa kwa kiasi kikubwa sana katika mfumo wa moyo. Lakini pia faida nyingine tunasema kwamba it controls cholesterol levels. Tunasema kwamba mafuta ya olive oil au mafuta ya zaituni ina uwezo mkubwa sana wa kuboresha au kuondoa kiasi cha lehemu ambacho kinapatikana katika mwili wa binadamu, ambao yanaweza kuwa ni madhara kwa upande mwingine, ikatupelekea matatizo ya heart attacks, moyo kuwa mkubwa na vitu vingine vya namna hivyo. Kwa hivyo unapotumia olive oil, kwa vile inatuongezea mafuta mazuri aina ya high density lipoprotein na kupunguza mafuta mabaya ambayo ni low density lipoprotein. Kwa hivyo inafaa kwa kiasi kubwa katika kuondoa lehemu katika mfumo mzima wa mwili wa binadamu, na hivyo kutuacha tukiwa safi kabisa, salmini kabisa.
Lakini faida nyingine ya mafuta ya zaituni inaweza ikaondoa matatizo ya breast cancer, yani kansa za kwenye matiti kwa upande wa kina mama. Utafiti ulifanywa na chuo kikuu cha Athens, Ugiriki, na wakagundua kwamba kwa mwanamke ambaye ana desturi ya kutumia at least kijiko kimoja cha mafuta ya zaituni angalau kwa siku, inaweza kamwepusha na kansa ya matiti, yani breast cancer, kwa asilimia kubwa sana. Wanasema ni kwa asilimia 25 hadi 35. Hali kadhalika utafiti mwingine ulifanywa na chuo kikuu cha Harvard USA, yani United States of America, nao wakagundua kwamba kwa mtu ambaye anatumia at least kijiko kimoja na nusu cha mafuta ya zaituni kwa upande wa kina mama angalau kwa siku, inaweza ikamwepusha na matatizo ya breast cancer. Lakini hata kwa kina baba pia inasaidia sana matatizo ya prostate gland, yani tezi dume. Kwa hivyo ni mafuta ambayo ni mazuri tukiyatumia kila siku. Na katika utafiti wao wakasema kwamba kwa mtu anayetumia mafuta ya margarine, hayo mafuta ya mimea yaliyogandishwa. Unajua mafuta ya margarine ni mafuta ya mimea ambayo yamegandishwa. Unajua mafuta ya mimea yaliyoko katika hali ya kimiminika hayawezi, kwa mfano mafuta ya pamba alizeti, hayawezi kuwa katika hali ya mgando hata siku moja, kutokana na hydrogen atom zao haziruhusu hiyo hali. Kwa hivyo unakuta kwamba wanapeleka viwandani, kuna process ambayo inapitia ili iwe mgando, tunaita hydrogenation. Kwa hiyo hydrogenation inapochukua nafasi yake, mara nyingi ni kuchoma yale mafuta katika joto kali zaidi, na hatimaye wanaongeza kemikali inayoitwa nickel ili mafuta yale yaweze kuwa ya mgando. Kwa hivyo tunapata margarine, lakini margarine sio mazuri sana. Kwa hiyo kwa utafiti wao wanasema kwamba kwa wale wanaotumia margarine kwa upande wa kina mama, hata kina baba pia, kwa upande wa kina mama wanaweza kupata matatizo ya breast cancer kwa wakaichochea kwa hali ya juu sana. Kwa hivyo yale mafuta tusiyapende kuyatumia, tunapenda kuyatumia sana. Yako kama mithili ya Blue Band. Kwa hiyo sio mazuri, ukiyaweka kwenye sufuria yanaanza kuyeyuka. Sio mazuri kwa afya kwa sababu yana madhara makubwa sana. Kuna vitu vingi wameweka pale, au kwa jina lingine unaweza kukuta kwenye supermarket au kwenye baadhi ya maduka wameandika trans fat. Unaona? Kwa hivyo sio mazuri sana kiafya. Lakini faida nyingine ambayo tunapata kutokana na mafuta ya zaituni ni pamoja na kwamba inalinda ini. Mafuta ya zaituni ni uwezo wa kulinda ini, it protect liver kwa kiasi kikubwa sana. Hii ni kwa sababu kwa mfano kwenye upande wa ini, ini ni kiungo kikubwa sana katika na ni muhimu sana katika mwili wa binadamu. Nafikiri ndio kiungo cha kwanza kwa ukubwa. Na kiungo hiki inatusaidia katika mambo mengi kwa sababu ndio mimi naweza nikalinganisha ini na mlinzi getini, mlinzi anayekulinda. Mlinzi akifa au akivamiwa na wajambazi au adui, basi bosi ndani na familia nzima kwa ujumla watakuwa na uoga na pia watakuwa katika hatari kwa sababu tayari mlinzi wao ameshauliwa. Kwa hiyo hali kadhalika ini nitakuwa tulitunze, ni kiungo mojawapo ambao pia nitakuwa inahitaji matunzo yale ya juu sana. Tumekuwa tukiharibu au tukiharibu kiungo hiki kwa vyakula tunavyotumia, kwa mfano vinywaji vya sukari, vyakula vya wanga sana, vyakula vya mafuta, lakini pia hata mimoshi inayotokana na mkaa tunaopikia, jamii za harufu za dieseli na vitu vya namna hiyo huharibu ini kwa kiasi kikubwa. Na pia kutokana na vyakula pia inaweza kapelekea matatizo ya liver fat. Unaona, hii ni kuwa na mafuta na hatimaye ikashindwa kufanya kazi yake muhimu sana ya detoxification, yani kuchuja sumu. Na pia hii inatusaidia katika kazi nyingine ya kumeng'enya, kusaidia katika umeng'enyaji wa vyakula vya wanga, carbohydrate, lakini pia hata protini, tunaita protein metabolism. Kwa hiyo ni kiungo mojawapo ambacho kinafaa sana katika mwili wa binadamu. Sasa kwa kupitia hizo process au mfumo ambazo tumezitaja, inapelekea ini kuwa na matatizo mbalimbali. Kwa hiyo unapotumia mafuta ya olive oil au zaituni, inaweza ikakusaidia kwa kiasi kikubwa kusafisha ini na kuiboresha zaidi. Unaona, na hivyo kuepuka na magonjwa ambayo ni hatari ya ini kama hepatitis pamoja na cirrhosis. Lakini pia inaboresha sana kongosho na kusaidia uzalishaji wa homoni ya insulin. Na pia kwa mantikio pia inaweza ikafaa kwa mtu ambaye ana kisukari, yani diabetics pamoja na blood pressure, unaona. Kwa hivyo inafaa zaidi. Lakini faida nyingine ambayo tunaweza tukapata kutokana na mafuta zaituni ni kwamba inatuondolea tatizo la KUTOPATA choo kikubwa, yani constipations. Kwa hivyo tunapotumia mafuta ya olive oil mara kwa mara pia inaweza kuondoa hilo tatizo. Kwa mfano unaweza ukatumia kijiko kimoja au viwili asubuhi kabla ya chakula cha asubuhi na pia kabla ya chakula cha jioni. Basi ukiwa na mazoea hayo yatakusaidia. Kuna kitu ambacho tumekuta nacho ambacho kinashangaza. Kuna watu walio wengi ukimwambia kwamba binadamu wa kawaida angalau itakuwa upate choo kikubwa mara tatu kwa siku, huyu mtu atakushangaa sana, na wengi wamekuwa wakisema pengine unaharisha. Yaani ni elimu ambayo ni ngeni katika jamii ya sasa, kwa sababu mazingira yetu na jinsi tulivyozoeshwa ni tatizo kutokana na vyakula tunavyokula. Kwa mfano, mtu kama umezoea kula vyakula vya chapati, maandazi, chipsi, vitu kama vyakula kama ugali mweupe, wali mweupe, nyama nyekundu kupita kiasi, kwa sababu nyama ina asilimia chache sana ya kambalisha, asilimia 1 hadi 2 tu. Kwa hivyo ukijizoesha kula vyakula vya namna hiyo, kupata choo itakuwa ni kwa nadra sana na itakuwa ni tatizo sana. Na at least ikikosekana hata mara tatu, angalau upate hata mara mbili. Kwa hivyo mwingine atakwambia bwana, mimi tangia ninakuwa nikiwa mdogo napata choo mara moja tu ndio ninavyojua. Hii inaweza kutokana na mazingira aliyokulia huyu mtu. Kwa mfano kuna jamii fulani fulani wanakoboa vyakula, unaona, tangia muda mrefu wanakoboa mahindi, lakini pia vyakula kama mahindi wanakoboa na kuloweka pia kwenye maji, unaona, wakidhania kwamba wanaweza kupunguza wanga, lakini kiukweli kwamba chakula kile sio nafaka kamili, inakuwa tayari imeondoa fibers imeondoka kwa kiasi kikubwa, yani kambalishe, ambao pia kwa upande mwingine tusaidia kupata choo kikubwa na kuondoa mafuta ambayo yanaweza kupatikana tumboni, na pia inatusaidia kuepukana hata magonjwa ya kuota nyama sehemu za haja kubwa, hizo sijui hemorrhoid piles na vitu kama hivyo. Kwa hivyo tunapotumia vyakula ambavyo havijakobolewa vina na manufaa makubwa na mtu anaweza kupata choo. Kwa hivyo unakuta mtu yule amekulia mazingira yale na katika ukubwa pia anaendelea kula vyakula vilivyokobolewa. Huyu sio rahisi kupata choo, atakuwa ataendelea hivyo hivyo kwa sababu tayari alishazoesha mfumo mwili wake. Kwa hivyo tujitahidi kula vyakula ambavyo ni nafaka kamili, lakini pia hata mboga za majani ambazo zimepikwa katika ubora wake, zisipikwe muda mrefu, zisizokaangwa sana, zinaweza zikafaa katika kutusaidia katika tatizo hilo. Na pia faida nyingine ambayo tunapata kutokana na mafuta ya zaituni ni kwamba inarahisisha utendaji wa lipoprotini. Tunapoongelea lipoprotini tuna maana ya kwamba kuna vitu viwili ambavyo vinakuwa pamoja. Kuna lipids ambao ni mafuta, ni jina la kisayansi ya mafuta, ambapo nayo kwenye lipids kuna aina mbili za mafuta. Tunapata mafuta ambayo yako katika hali ya mgando, yani yabisi, lakini pia tunapata fat na oils, unaona, ambayo iko katika hali ya kimiminika. Kwa hivyo kutokana na lipids tunapata aina hizo mbili za mafuta. Kwa hiyo lipids ni jina la kisayansi ya mafuta. Na tunaposema lipoprotein ni pale ni kwamba kuna lipids pamoja na protein. Muunganiko huu unatokea vipi? Muunganiko huu inaanzishwa na ini, ni mfumo wa ini kwamba mafuta ili iweze au lehemu iweze kusafiri kwenye damu, kwa sababu asilimia kubwa ya damu ni maji. Kwa hivyo mafuta haiwezi ikachanganyikana na maji. Kwa hivyo protini inamsaidia lipids ambao ni mafuta kuweza kusafiri kwenye mfumo wa damu bila kuchanganyikana maji vizuri. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba lipids na protini inakuwa kama mtumbwi ambao unamsaidia lipids kupita vizuri. Na huku pia lipoprotein ikimeng'enya mafuta yenyewe inakuwa inaacha mafuta sehemu mbalimbali za mwili na hatimaye kubaki na lehemu na vitu vingine. Kwa hivyo tunasema kwamba inarahisisha kivipi? Katika mafuta za zaituni tunapata fatty acid aina tatu ambayo ni muhimu sana. Ya kwanza tunaita ni oleic acid ambayo it is very prevalent, ni kwa kiasi kikubwa sana katika mafuta ya zaituni. Hii ni monounsaturated fat, lakini pia tunapata fatty acid nyingine ambayo tunaita ni linoleic acid ambao ni polyunsaturated kwa kiasi chake, lakini pia tunapata palmitic pamoja na stearic ambao ni saturated kwa kiasi kikubwa. Kwa hivyo hizi fatty acid tatu ambazo zimetokana na chembe chembe au molecules ambao inaunda kitu tunaita triglyceride ni vitu ambavyo vinafaa katika mwili wa binadamu.
Kwa hivyo hayo mafuta yanayo hizo fatty acid ambazo zinatokana na mafuta ya zaituni inarahisisha mzunguko au kazi ya lipoprotini. Kwa hiyo lipoprotini haitapata kazi ngumu sana au kubwa sana katika kugawa mafuta. Kwa hiyo itarahisisha kazi yake kutokana na mafuta hayo. Kwa hiyo inasaidia katika mwili wa binadamu. Unaona, kwa sababu mafuta yake kwa kiasi kikubwa ni monounsaturated fatty acid. Kwa hivyo tunapotumia mafuta ya zaituni tunapata faida kama hizo. Lakini nigusie tu namna ya kutumia mafuta ya zaituni. Mafuta ya zaituni kwa sababu ni mafuta aina ya monounsaturated fatty acid, tunaweza tukayatumia bila kuyachemsha sana. Na tunasema ndio mafuta ambayo pia yanasaidia au yana kiasi kikubwa ambacho inastahimili, hydrogen atom yake inaweza kustahimili joto kali. Kwa hivyo unaweza ukakangia vyakula. Lakini kama unaandaa chakula chako simple tu, inatakiwa ule kwa njia ya saladi. Unaweza ukachukua karoti zako, pilipili hoho, kitunguu maji na nyanya, ukazikata kidogo bila kuweka chumvi, alafu ukachukua mafuta kijiko kimoja cha mafuta ya zaituni ukaweka, ukachanganya vizuri, ukala. Ukala chakula hiki kabla ya kula mlo mkubwa, yani asubuhi, na kabla ya kula mlo wa jioni. Unakula, unatanguliza, ndipo unakula chakula chako. Kwa hiyo inaweza ikakusaidia katika matatizo yaliyo mengi na ikatuepusha na magonjwa yaliyo mengi. Kwa hivyo unaweza ukatumia kwa njia hiyo, lakini pia unaweza ukapikia kidogo. Unaona, unaweza ukaandaa chakula chako ukamimina, ukaweka vijiko viwili kwenye chakula chako, kama ni samaki nini au chakula cha aina yoyote unaweza ukaweka, na pia ikakusaidia kwa kutumia kwa njia hiyo. Lakini pia kwa mtu ambaye ana shida, ana tatizo la labda muscles na vitu vya namna hiyo, pia unaweza ukachukua mafuta ya zaituni kidogo ukafanya kama kumchulia vizuri katika mwili wake ili muscles ziweze kukaa vizuri. Kwa hiyo mafuta ya zaituni mafuta ambayo ni mazuri sana kutumika katika jamii kwa sababu inafaa. Tatizo ni kwamba zina bei, zinapatikana pia kwenye supermarket zikiwa na bei kidogo ya juu. Kwa mfano lita moja unaweza ukauza kwenye 18,000, kwenye elfu hadi 20,000. Lakini unaweza ukanunua ukatumia kidogo kidogo kwa matatizo yako mengine, kwa vitu vingine, ikakusaidia kwa matatizo mengi tu. Kwa hivyo mafuta ya zaituni mafuta mojawapo ambayo ni yanafaa zaidi, na pia tumeona hata yakitumika na baadhi ya viongozi wa dini mbalimbali wakiyaombea, wanaita mafuta ya upako. Kwa hiyo kwa mantikio inaonyesha kwamba mafuta ya zaituni yanaweza kafaa katika afya ya binadamu. Kwa hivyo tunasema ndio mafuta bora duniani, ni Kings of Oil, mafuta ambayo yanachukua namba moja kwa ubora yale ya juu, lakini pia ladha, na pia haiharibiki kwa haraka, na unaweza ikakaa muda mrefu bila kuharibika, na pia iwezi ikaozesha vyakula na vitu vya namna hiyo, na pia inastahimili joto la juu zaidi. Yes. Niseme ni asante kwa kunisikiliza, na tulikuwa tunaangalia faida ambazo zinatokana na mafuta ya zaituni au olive oil. Nafikiri umejifunza na ubarikiwe sana.